Mtazamaji wa ITV katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Naitwa Neema Kibanda, karibu kwenye kipindi chetu hiki tuangalie atakaojiri leo, ambapo nitakuwa na mchoraji mzuri sana, maana nasemaje, mchoraji mzuri sana anayefanya kazi nzuri sana. Kama hapo unaona sasa hivi anafanya kazi kubwa kubwa, anafanya na zile michoro midogo, lakini anafanya na mikubwa. Hii mikubwa imekuja kwa kasi, mimi Neema nilikuwa sijawahi kuiona kwake yeye. Mtazamaji, mgeni wetu wa leo anaitwa Amani Abeid. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Tunaona kwamba sasa hivi Amani umeingia na kwenye project hizi kubwa kubwa, michoro mikubwa mikubwa. Ni kwamba ile midogo umeiacha ama tutakuwa tuna hii mikubwa na hii mikubwa sasa kwenye nyumba zetu tutakuwa tunaweka sehemu gani, ama unatengeneza maalum kwa ajili ya kina nani?
Sitengenezi maalum kwa ajili ya kina nani, lakini naangalia pia ukubwa wa concept ile ambayo naitengeneza, lakini pia na mabadiliko ya sanaa duniani, kwamba kuna kitu kinaitwa contemporary art, kwa maana ya sanaa ambayo inaangalia mabadiliko ambayo yapo huko duniani, kwa maana ya sanaa ambayo inaangalia vitu vya kisasa, usasa, sanaa yenye usasa, ndio maana anaita kwa kizungu contemporary art. Kwa wao wanaangalia ukubwa wa kile kitu ambacho unakitengeneza kwa maana ya ile sanaa yako, lakini pia na wazo ambalo unakuwa unaliweka na mtindo au style ambao unaitumia kwa ajili ya ile sanaa.
Ehe, ndo hapo tunakuja kwenye art and lifestyle.
Mm.
Lifestyle yetu hapo tunakuangalia kwamba unarudi kwenye mitindo ambayo ni ya kisasa.
Mm. Mm.
Kimtizamo hizi picha ni kubwa kama mita 2 kwa 2 ama mita 1.5?
Hizi ni mita 2 kwa 2 nimeona, na nyingine ziko chini ya hapo.
Okay. Tukitaka kutumia picha kama hii kwenye nyumba zetu, labda unatushauri tuweke sehemu gani?
Mm.
Manake nimenunua lakini sasa nafika nao nyumbani nawaza nitaiweka kona ipi, au unamsaidiaje mtazamaji?
Mm. Yeah. Kwenye sasa kuna kitu kimoja kwa kutokana pia na mabadiliko ya sanaa duniani, lakini pia wajenzi ama watu ambao ni collectors wanaokusanya sanaa, kwa maana wale wanaonunua kwa ajili ya uwekezaji, sio mapambo. Kwa na wenyewe wamejikuta wakitengeneza nyumba ambazo zinaweza zikakidhi ukubwa wa zile sanaa. Kwa hiyo ile picha anajua kabisa kwamba nikinunua picha fulani itaenda kukaa sehemu fulani, au nitatengeneza sehemu fulani kwa ajili ya ukubwa wa picha fulani. Na kwa sababu pia wananunua sanaa kama uwekezaji, lakini sio tu kama pambo. Ila kwa watu ambao wananunua sanaa kama mapambo, ndo wale unakuta hata akikuta imeprintiwa anakuwa yeye hajali, anachotaka tu ni ile ule muonekano wa ile picha, lakini hajali kama ni original, ni picha halisi ile iliyochorwa au la. Kwa hiyo anaangalia pambo jinsi gani itakaa ipendeze na ile sehemu yake ya sebule.
Tuangalie sanaa sasa kama uwekezaji, yani unapozungumzia kununua picha hii hapa kama uwekezaji, nimekuja mimi kwa Amani, nimeipenda hii picha yake, kwao nimekuja nimeipenda, nimenunua, naenda nao nyumbani.
Mm.
Unasema hii kama uwekezaji.
Mm.
Uwekezaji vipi hapa wakati mimi nimetumia pesa yangu, nimenunua, nimeenda nao nyumbani, nimewekeza kwenye picha ile pesa yangu, au unataka kumaanisha nini?
Mm. Mm. Uwekezaji wa sanaa ni kwamba leo unanunua sanaa kwa shilingi labda milioni 1 au milioni 2, na bahati nzuri ni kwamba sanaa za uwekezaji zinauzwa bei, kwa maana kwamba ni haina duplication, yani marudio, ni ile ile. Lakini pia msanii ambaye ameifanya ile kazi ya sanaa ni msanii ambaye ana profile ambayo inakidhi vile viwango vinavyohitajika kwenye standard za kimataifa, kwa maana kwamba huyu msanii anakuwa vipi kutoka pale alipokuwa anafanya mpaka huko anakokwenda. Kama aliweza kufanya maonesho sehemu ya gallery, leo hii akafanya maonesho sehemu ya museum, bei zake zitaendelea kupanda. Kwa kupanda kwa zile bei Kunapandisha pia ile picha ambayo alikuwa nayo au kuna mtu alinunua zamani, kwa hiyo akawa nayo.
Mm.
Kwa hiyo maana ya uwekezaji kwenye sanaa ni kama mtu anavyonunua ardhi leo au anavyonunua dhahabu. Na kwetu huku naamini watu wanaamini uwekezaji ni kwenye vitu kama viwanja na labda dhahabu, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea kama Ulaya na Marekani, sanaa artwork ni sehemu pia kubwa ya uwekezaji.
Mm. Mm. Ya uwekezaji.
Na unakumbuka hata kwenye vita hii vya dunia, umeona kwenye vita ile ya pili, ya kwanza na ya pili, umeona Hitler kwa upande wa Ujerumani aliweza kukusanya artwork zaidi ya 100,000.
Okay.
Kuna paintings humo humo, kuna sculptures, kuna vitu vyenye thamani tofauti tofauti zaidi ya 100,000. Na kuna kipindi ni miaka ya 2000 na 2008 nafikiri, lilipitishwa azimio la kutaka kurudisha zile sanaa ambazo ziliporwa kipindi kile cha vita. Na kuna painting moja ambayo ilichorwa na msanii kutoka Austria, anaitwa, jina lake silikumbuki vizuri, lakini naikumbuka hiyo painting yake, inaitwa The Woman in Gold, ambayo imetengenezewa mpaka filamu yake.
Mm. Wow.
Na iliuzwa, hapana, ilichorewa huko huko Ulaya kwenye kipindi kile Austria ilikuwa bado kama Austria, ilikuwa haijaungana na sehemu ya Ujerumani.
Alichorea huku kwetu Afrika. Okay. Mm.
Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa Austria, lakini alikuwa commissioned na familia ya Kiyahudi kumchora mmoja wa wanafamilia. Kwa ndo huyo aliochora ni sehemu ya painting ambazo zilikusanywa na Hitler kipindi cha vita, zikafichwa.
Mm.
Lakini baadaye ile familia, kuna mmoja alitoroka akaenda Marekani, lakini baadaye wakawa na claim kuirudisha ile painting ambayo ilichukuliwa kipindi cha vita. Kwa hiyo wakafanikiwa, ile familia picha yao irudi, ikafanikiwa na ikaingia mpaka kwenye minada mikubwa.
Ile familia sasa inataka picha yao.
Bei yake ilienda zaidi ya dola milioni 130 na. Kwa hiyo tunaposema sanaa ni uwekezaji, maana yake ni hiyo. Kuna sanaa hizi ambazo ndio hizi fine art na nini, lakini kuna zile za mapambo ambazo hazina value yoyote. Kwa hiyo unaweza ukainua kama pambo labda 300,000, 500,000 ukaiweka ndani, lakini haina thamani yoyote.
Mm.
Kwanza itakuwa ni duplication, lakini pia haitakuongezea kitu zaidi ya kupamba tu sehemu yako ya nyumba.
Katika kazi zako zote unazozifanya hizi za uchoraji, ni kazi ipi ambayo uliifanya afu baadaye ukasikitika sana?
Kuna kazi ambazo unakuwa unazifanya alafu unakuwa disappointed kwa maana ya kipato, lakini pia kifalsafa, kwa sababu msanii kama msanii una falsafa zako, na ukiona ile kazi ambayo unapewa au unaifanya haiendani na ile falsafa yako, unakuwa unapata shida.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia kwa maana ya kipato, kwamba unaweza labda ukawa umekubaliana mlipane kwa namna hii, lakini yale makubaliano yakaenda tofauti. Umeona? Nishai kushiriki kwenye mradi fulani, umeona, na ilikuwa ni mradi wa kuangalia vile vitu ambavyo vilichukuliwa na wakoloni na kujaribu kutafuta namna ya kutoa msukumo kupitia sanaa ili wadau wakiwemo serikali, watu wengine na wote ambao wanahusika kwenye nani, kuweka ile pressure ya vile vitu kurudi.
Mm.
Umeona? Sasa nyie kama wasanii kuna sehemu yenu ambayo mmeifanya. Kwa hiyo mnahitaji sasa jamii kama jamii na yenyewe iweze kutoa mchango wake kwenye kile ambacho mmekifanya.
Nakifanya.
Sasa unakuta kile ambacho mmekifanya hakiwafikii watu wengi. Hakiwafikii kwa sababu labda namna ambavyo hivi vitu vinatengenezwa. Umeona? Kila kitu kinakuwa na ajenda zake. Na makusudio ya wewe msanii sio tu kuingiza kipato, lakini kuwafikia watu, kutoa elimu kwa watu, watu wajue kwenye mashule vile vitu viende.
Watu waweze wakaelimishwa, waweze wakafanya nini. Sasa kuna project nyingi nimezifanya. Kuna moja nyingine ilikuwa ya Chief Mangi Meli, yenyewe iko kwenye museum ya Mangi Meli Moshi. Umeona? Lakini ningetamani kitu kama kile kiende sehemu nyingi za Tanzania, wanafunzi mashuleni, watu wa kawaida waelewe kwamba kuna vitu ambavyo vilichukuliwa vikaenda Ujerumani visivyo halali, kwa hiyo vinahitaji kurudishwa na watu wajifunze kupitia hivyo.
Havijarudishwa,
Na ukiangalia kwa mfano hata kwenye upande wa historia, hatuna vitu vingi sana vya kujifunza. Pengine hata hivi vitu vingekuwepo, watu wangejifunza zaidi, pengine hata teknolojia hizi zingekuwa kutoka pale zilipoishia. Kama ni watu wa fashion, watu wa nini, painters, sculptors, wangeweza kujifunza pale, ama babu zetu au ndugu zetu waliishia hapa, sisi tuendeleze hapa.
waliishia hapa. Okay.
Kwa hiyo hilo ndo naweza nikasema kwamba
Kinakukera.
kinanikera kwamba kija.
Mtazamaji, ni Aman Abeid, tunaangalia kazi zake na pia hapa nimeweza kumchokoza kitu gani kinakukera. Ni kweli hata we mtazamaji una kitu chako ambacho unatamani kingefanyika 1 2 3, lakini kama kisipofanyika kinakukera. Lakini pia Amani anachora picha kubwa sana. Nitakuonyesha picha moja moja mtazamaji, nitakuwa na Amani akikuelezea picha hiyo inamaanisha nini na alichora katika alikuwa anawaza nini wakati anachora, kwa sababu picha pia tunaambiwa unapokuwa inachora mtu mchoraji anakuwa na mawazo yake ambao baadaye anapeleka kwenye picha. Vyote tutaviona. Kaa nasi usituache mtazamaji. Mtazamaji, Amani anakwenda sasa kutuonyesha picha alizochora. Manake ni kubwa kweli kweli, lakini wewe kaa hapo hapo uangalie kwa sababu zina maana kubwa sana sana. Amani, mbele yangu pale kuna picha moja kubwa mita 2 kwa mita 2.
Na
Ulikuwa unakusudia nini kwenye ile picha? Maana naona vichwa vingi kama wameinamiana, kama wamefanya nini sijui, ulikuwa unamaanisha nini?
ile picha mimi kama msanii huwa natakiwa kurekodi kinachotokea, lakini pia kukitafsiri kisanii.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia ile picha rangi ambazo nimechagua, lakini pia aina ya watu ambao nimeweka kwenye ile picha ni watu ambao kwenye jamii zetu wana exist, lakini wengine ni watu wa kufikirika kama Superman
Hey, nimemwona pale yule kakalala pale chali.
amelala kwenye ile picha, kwamba ni kipindi ambacho dunia ilikumbwa na janga la corona, na kwa kweli ikawa ni jambo la kujadiliwa dunia nzima, jitihada mbalimbali zikiwa zinachukuliwa, lakini ndani ya hizo jitihada kuna watu ambao tungeamini au tunaamini kwamba ni wanatusaidia na wenyewe pia wamekumbwa na kadhia hizo. Kwa hiyo pale utaona kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa kisheria, kuna madaktari pale pale, kuna manesi, kuna hao superheroes kwa maana kama Superman pale. Lakini yote ile ni kujaribu kuongeza uzito wa lile jambo kwamba hata superhero ambao tunafikiria na yenyewe hakuweza kutuokoa kwenye janga kama hili la corona. Na ukiangalia kwa mfano kwenye ile background kwa kule nyuma kuna popo kwenye anga, kuna kama popo wale. Na huu ugonjwa kwa sababu umeanzia nani kwenye ile jimbo la Wuhan, China, na inasadikiwa kwamba popo ndo walikutwa na virusi vya huo ugonjwa, kwa hiyo ndo walioueneza zaidi huo ugonjwa. Kwa hiyo nimeweka ile kuweka hiyo kumbukumbu na kwamba kila kizazi kitakapopita utajua kwamba kuna kipindi tulikipita na chenyewe kilikuwa ni kipindi cha janga la corona, na kuna watu mbalimbali ambao tuliweza kuwapoteza, na hii ni symbol, ni alama tu ya kile ambacho kilitokea.
Pale naona kama kuna simba pale Amani. Yule kule kama simba au ni nani huyu mwanzoni ana masikio marefu.
Yule pale ni nani? Yule ni wanamuita Batman. Hawa ni superhero wa Kimarekani, na lengo la kuwaweka pia hawa ni kujaribu kuonesha ukubwa kwamba hili jambo ni kubwa, lakini pia hata zile nchi ambazo tunazifikiria kwamba ni kubwa kwa maana ya kiulinzi, Kiuchumi na kila namna, zilikuwa na zenyewe zinapambana kuweza kulitokomeza janga la corona kwa kila namna. Kwa hiyo ni kujaribu kuongeza uzito tu kwenye ile concept ili iweze kuleta ile attention na ule mvuto wa kisanii, kuibua hisia za watu na nini. Kwa hiyo ndio maana hiyo.
Wow. Wazo zuri sana, picha ni nzuri. Picha kama hii sasa inaenda unafikiria inaweza kuwekwa sehemu gani?
Picha kama hii kwa wale ambao ni private collector, kwa maana ya wawekezaji au wanunuzi au wakusanyaji wa sanaa wale binafsi, anaweza akaiweka ndani kwake, akachagua sehemu kama ni sehemu labda ya library au wapi ndani kwake akaiweka. Lakini pia hizi ni aina picha ambazo zinakaa museum. Umeona? Kama museum labda makumbusho ya taifa, inaweza ikawekwa pale kwa ajili ya kukumbuka kwamba kuna kipindi dunia ilipitia kitu hiki. Mi bahati nzuri nimeweza kusafiri nchi tofauti tofauti na nimeenda kwenye museum zao. Unakuta kila jambo linapotokea wanalirekodi, aidha kwa sanaa au kwa namna yoyote ile wanalirekodi ile jambo, ili vizazi vitakavyokuja wakumbuke au waone kwamba kuna kitu kilipita, kuna tatizo, kuna janga lilipita, na hii ndio jamii ambapo iliweza kupitia hii hali.
Waone.
Kwa picha au sanaa ina mazumuni mengi sana, na sio tu kuelimisha au kuburudisha au kufanya nini, lakini pia kutunza kumbukumbu ya matukio ambayo yanatokea kwenye jamii na kuweza kuwafanya wanajamii kuweza kuchukua hatua za vipindi vijavyo ili haya mambo yasiweze yakajirudia tena. Kwa hiyo ndo maana ya ile picha, na pia kuiweka kuwa kubwa kubwa pia ni maana ya ule ukubwa wa hili jambo lenyewe.
Okay.
Umeona? Na ndo maana wanasema kwenye hizi kazi za kisasa sasa hivi ukubwa wa sehemu ambayo ile artwork umeiweka au ile canvas unabeba pia ukubwa wa ile maana halisi ambayo unaiweka ile jambo.
Jambo lako.
Kwa hiyo lazima uliweke katika namna hiyo, na ndio maana mimi nimechagua hivyo, na rangi pia ambazo nimechagua kwa maana nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Nyeusi.
Nimechagua rangi tatu. Ile picha nimechora kwa rangi tatu tu, lakini uchaguzi wa hizi rangi ni rangi ambazo zinatengeneza kama hali ya huzuni, lakini sio huzuni, mahangaiko, yani hisia tofauti tofauti, umeona, ya janga fulani ambalo linatokea.
Mahangaiko.
Na nilivyozichagua zinavyo fade katikati na mwanga unavyoingia katikati, ni kama kuna neema lakini inakuja. Manake wanasema hata mbegu ili ikue kuna wakati inabidi ife, ioze. Alafu baada ya hapo kuna kitu kita nani. Kwa hata janga hili la corona tunaweza tukaliangalia kwenye upande wa hasi, lakini kumbe kuna upande wa chanya wa hili janga. Ingawa kwenye maisha ya mtu kupoteza mtu hakuna nani, umeona, lakini ndio imeshatokea, hakuna namna.
Yeah. Wow. Kwa kweli inafikirisha. Alafu kiukweli mimi niliiangalia hiyo picha hapa tangu nimefika, lakini nilikuwa sijaiwaza deep kama ulivyoweza kuizungumzia.
Yeah.
Na nilikuwa niliona tu watu, lakini nilikuwa sijagundua mmoja mmoja kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, wanafanya kitu gani. Yaani nilikuwa mpaka ulivyozungumza na mimi ndio maana nikamuona wangu yule mwenye masikio marefu.
Marefu.
Hongera Amani. Amani kweli amekuwa na vitu vizuri na vitu vikubwa. Nini matarajio yako Amani? Mtazamaji ana hamu ya kujua Amani anaenda wapi.
Amani kama Amani, kama ulivyoelezea, Amani amekuwa sio tu kiumri lakini pia kisanii, kwa maana hata fikra nilizokuwa nazo tukiweza kuangalia vipindi vilivyopita ni tofauti na sasa, zimepevuka kidogo, na zimepevuka kwa sababu ya wanaita Waswahili wanasema kujiongeza kwenye sanaa, Kwa hiyo nimeweza kujiongeza kimaarifa, lakini pia kujifunza kupitia wengine na vyombo mbalimbali kuendana na dunia inavyokwenda. Na pia Amani kama Amani anategemea pia kuwasaidia na wengine, kuwasaidia kwa maana kwamba kutengeneza sehemu ambayo wasanii wa Kitanzania pamoja labda na kigeni wanaweza wakashirikiana wakafanya mambo kwa ajili ya jamii, kuelimisha, kuburudisha, lakini yote yanayohusu sanaa kwa ajili ya jamii.
Wow.
Na mimi nikakaa kwenye upande wa usimamizi, lakini pia na vile vile nikifanya kile ambacho nakikusudia kukifanya. Na hiyo ndo maana halisi ya ukuaji kisanii, kwamba kama unaweza pia na wewe ukatoa sehemu ya kuweza kuwasaidia watu wengine. Sasa tutakuwa labda na sehemu ambayo wanafunzi, wasanii wengine wanaweza kaja kujifunza, umeona, madarasa ya sanaa
Darasa unafundisha wale wasanii chipukizi.
chipukizi, kwamba kama mtu anataka kujifunza, umeona, na atajifunza sio tu kupitia kwangu, lakini na kwa wasanii wengine ambao ni nitakuwa nao.
Okay. Ambao utakuwa nao. Okay. Kwa hiyo Amani anafungua sehemu kubwa ambao kwa ufupi tu hii ni sehemu yake, lakini bado haijaanza rasmi.
Yeah.
Tumwambie hivyo mtazamaji, ujidai basi Amani. Hili ni eneo lake lote hapa, atakuwa anafanya kazi zake hapa, na mimi ni binafsi nimeshukuru kwa sababu umeweza kunionyesha hapa patakuwa fanyika hiki, kitafanyika hiki, patafanyika hivi. Mimi naamini Mungu atakusaidia, ndoto zako zitatimia na kile unachokifikiria kukifanya kitafanyika, kwa sababu tayari vikubwa vingine vimeshaonekana.
Imeshaonekana.
Hongera sana kwa sababu pia hujawa mbinafsi, umeweza kuwafikiria wenzako.
Asante. Yeah.
Maanake ungeweza tu kusema hii itakuwa studio yangu peke yangu, huku nitakuwa naonyesha picha zangu huku, lakini umewafikiria na wenzako, umeona ni kizuri kuungana na wengine.
Yeah.
Umoja ni nguvu.
Ndio.
Asante sana Amani.
Asante.
Mtazamaji, mimi namshukuru sana Amani kwa sababu tumeenda pamoja, tumefurahi kabisa kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle. Tumeangalia kazi zake, tumeangalia nini kinamuudhi, kinamkaraisha, tumeangalia mipango yake, anapanga nini, mipango yake ni mikubwa na ana vitu vizuri. Amani sio Amani yule tena, Amani sasa hivi amekuwa ana maproject makubwa makubwa mengi sana. Amani anahudhuria mpaka maonyesho makubwa sana nje ya nchi mbalimbali nyingi sana ameweza kutembelea na ameweza kuniambia vitu alivyojifunza na kujionea huko. Ana mambo mengi sana ambayo mtazamaji, mimi nakuahidi sana sana Amani, ile kazi nyingine ambao kule recycle tutafanya. Ana kazi nyingine nzuri nitakuonyesha mtazamaji siku nyingine, kwa sababu Amani huyu ana mambo mengi sana.
Yeah.
Anakusanya mpaka vitu vilivyokwisha tumika na kufanya projekti nyingine nzuri sana, lakini nimekuonyesha tu anatengeneza nini, wakati mwingine tutaviona hivyo vitu, lakini kwa leo ni kuache tu hivyo mtazamaji wa ITV, na kushukuru kwa sababu hukutuacha. Mimi naitwa Neema Kibanda, na kushukuru sana na kutakia mtazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV Superbrand. Tukutane wakati mwingine.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.